Calisah, tuambie zipi sifa na nguzo za mtu kuwa model na kuwa sio model tu, kuwa model mwenye consistency katika sekta ya mitindo kiujumla wake.
Swali zuri sana. Kwanza model anaweza kuwa mtu yeyote. Watu wanafanya kwenye swala ugumu, lakini naomba leo niweke njia rahisi kabisa ambayo mtu hata wewe hapa ndugu yangu unaweza kuwa unasikiliza, unajua wewe ni model. Kuna design kama nne za model. Kwanza kuna models ambao wana miili sasa kama kina Calisah, wana kifua, wana six pack, wana kila kitu. Hao wanaitwa fitness models. Kazi yao ni kuwa kama hivyo, yani wanafanya matangazo ya gym, kuonyesha fitness zile, unavaa boxers na kila kitu.
Okay.
Hao ni fitness models ambao ndo tunaisigi kama hao ndo model pekee, lakini sio tu hao models, kuna plus size models ambao wenyewe hawa ni models wanene.
Okay.
Tanzania hatujui hizo category, nakupa international levels. Kwa kuna plus size models ambazo wenyewe ni wanakuwa ni vibonge. Hiyo ya pili, kuna parts models. Models wengine hao ni parts models. Mtu mwingine anaweza kuwa mfupi akawa mrefu, lakini ana macho mazuri, ana mikono mizuri, ana lips nzuri. Model hao ni model ambao wanakuwa wanatumika kwa ajili tu ya sehemu zile nzuri zinazoonekana. Kwa hiyo unaweza ukaona macho mazuri.
Okay.
Tumeona kwenye matangazo ya benki mengi tu, mwingine anashika tu simu, mwingine tu miguu, mwingine macho, si ndio? Hata kwenye sauti kuna models wa sauti, yani kuwa na sauti nzuri.
Yeah.
Kwa hao wote ni parts models. Parts models ina contain kitu kimoja ambacho unacho kizuri kuliko wengine. Kwa hiyo inaweza kawa mikono, inaweza kawa kifua, sura, lakini pia inaweza kawa sauti, si ndio?
Okay. Okay.
Alafu kuna runway models, yenyewe ni ya mwisho sasa. Runway models ni model ambao wenyewe ni membamba. Ukiangalia kwenye fashion show kama hizi za Versace, sijui Louis Vuitton, sijui Gucci na kila kitu, wanakuwa wanachukua sana mamodo wale wembamba.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka ni kwamba tunabidi uwe mwembamba, uwe unajua kutembea.
Okay.
Kwa nini mwembamba ni topic ya siku nyingine, lakini brand kubwa za nguo zinatengeneza nguo kwa watu wembamba, kwa sababu mtu mwembamba ni mtu ambaye anavaa nguo za aina zote. Yeah. Ukiwa mwembamba unavaa nguo za aina zote, kwa sababu kuna miili aina tatu.
Okay.
Kuna miili ya boksi. Miili ya boksi ina maana kama vile tuseme kama mfano Baba Levo ana umbo la boksi, yani kwamba bega lake na tumbo lake ni sawa, yani juu mpana kati mpana, unaelewa eh? Yani kama hivyo watu ambao wana umbo, yani wana umbo la boksi, wana mavazi yao.
Kabisa. Yeah.
Kuna watu wengine wana umbo la V. V ina maana wanakuwa na shoulders, kifua, lakini kiuno kidogo kama kina Calisah na wengine wengine wengi, kuna The Rock na wengine. Alafu kuna watu ambao wana umbo namba moja. Sasa makampuni mengi ambao wanatengeneza nguo duniani wanalenga sana nguo namba moja, wale watu ambao kama fimbo. Ndio maana ukiangalia fashion show nyingi ambazo wanafanya international wanakuwa ni wembamba, kwa sababu wale ni watu ambao wanavaa nguo za kuuza watu wote. Kwa hiyo hawataki kuweka na models tofauti tofauti.
Okay.
Nadhani nimekujibu vizuri categories za models. Kwa kurudia tu kwa manufaa watu wengine, kuna models ya ambao ni fitness wenye miili mizuri, kuna models ambao plus size ni wanene, kuna models ambao parts wenyewe ni sauti, viungo na kadhaa, lakini kuna models wa runway.
Yeah, kabisa kabisa.
Yes, kwa hiyo ukiangalia hapo unaweza kuona kwamba sio lazima uwe na kifua, uwe na nini.
Yeah.
Unaweza ukawa model kama una sauti nzuri, unaweza ukawa una kucha nzuri, unaweza lips nzuri, macho pia, kwa sababu wengi wao wanafanya matangazo. Sasa tangazo linakuja na script. Kwa hiyo tangazo labda likamtaka mzee, likamtaka mtoto. Kwa hiyo mtoto pia anaweza kawa model, mzee pia anaweza kawa model.
Yeah. Yes.
Yes.
Sawa sawa.
Calisah, hebu tuambie upi ni mtazamo wako juu ya game ya mitindo kwa sasa plus 255, na je, imepanda au imeshuka?
Game ya mitindo actually ni sema imeshuka, nitakuwa nakosea, itakuwa imepanda, japokuwa bado hatuko wengi.
Okay.
Kwa tulipoanza mpaka sasa hivi at least unaweza ukamention hata watu watatu, kitu ambacho nitakumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenye mziki nadhani nikikupa peni hapa unaweza kunitajia hata watu 200 sasa hivi, si ndio? Kwenye movie japokuwa Kanumba kafa, lakini unaweza kupata hata watu watano at least.
Okay.
Kwa hiyo kwenye fashion hata kama niko peke yangu au wawili watatu, at least tumepanda kulinganisha na zamani. Kwa hiyo tumepanda kidogo, lakini tunahitaji kuweka nguvu zaidi, kwa kuwa wengi wao tunajulikana kwa kwenye sehemu nyingine nyingine sana.
Yeah.
Ni models, lakini mtu anakujua kupitia skendo, anakujua kupitia labda kama una kitu kingine, lakini baadaye ndio inakuja hapo, jamaa ni model. Sio kazi sana ndio ambayo inatutambulisha, lakini ni vitu vingine vingine ambavyo vinatuletea. Hiyo ndio sababu mimi sitaki kubadilisha fani yoyote. Sasa sifikiri kuja kuimba wala kuigiza, kwa sababu nadhani huko niliko niko sehemu sahihi na hakuna mtu ambaye anaweza kupigania hii kama si mimi.
Okay. Sawa. Calisah, kama ungepata wasaa wa kuongea na jamii juu ya swala la mitindo, hasa kwa wale ambao wanabeza na kukebehi, ni kipi ambacho ungekiaddress positively ili kujenga tasnia kiujumla wake, pamoja na mchango kwenye kuibua watu wenye ndoto za kuwa wana mitindo hapo baadaye?
Kama mtu mwenye nafasi kwenye jamii na mtu ambaye nina sauti kubwa kwa vijana ambao wako mashuleni na mtaani, naomba nitie kwenye nafasi nzuri ili kuanzia leo tuanze kuheshimika. Kwanza Kwa nini mimi nitasema hii kazi ni kazi nzuri sana? Modeling ni kama kioo. Kwa lugha rahisi, modeling ni kama mdoli. Yani ndio maana wewe ulivyo unawakilisha kitu. Nikisema mdoli namaanisha ni kama mfano kuigwa. Ndio maana wanachukua kwenye mavideo, kwenye matangazo, kwenye manini, kwenye manini. Sasa tukiongelea kiundani wake zaidi, modo ni mtu ambaye anajipenda. Inabidi ujipende ufike kwenye nafasi nyingine. Sheria inasema ukijipenda unapendeza, unapendeka, alafu unapendwa. Kwa hiyo huwezi kuwa modo kwanza kama hujajipenda. Na tukiongelea kujipenda sana, maana tunarudi kwenye swala la kijamii. Kujipenda ni kitu cha msingi sana. Ukijipenda, modeling ni kitu ambacho kinakupenda mwenyewe. Hasa unahitaji kujipenda mwenyewe ili uvutie watu wengine. Kwa hiyo ni kazi nzuri kwa sababu sisi tunachouza ni kujipenda na self, kwa sababu lazima u take care of your body. Huwezi kuwa model kama you don't take care of yourself. Upate kulala, upate muda wa kazi. Kama wewe ni mtu wa sauti, upate muda wa kwenye kioo, kwenye video, kwenye nini. It's more of loving yourself. Kwa hiyo I think jamii sasa inabidi ichukulie kama kitu ambacho kinaenda kukutrain, kukufanya wewe kwenye better version of yourself.
Okay.